Amekuja na porojo nyingine kusema ati alikuwa anapewa pesa ndiye ajiuzuru. Si angechukua pesa ajiuzuru ama akuja kutuambia? Hii ni propaganda konazo amejitengeneza vile vile waliingia na propaganda, ndiye amekuja na propaganda kutudanganya, Mheshimiwa Spika. So hawana mbinu yoyote kwanza kumung'oa William Samoei Ruto kwa kiti. Mheshimiwa Spika, kwa majina naitwa George katika bunge la Changamwe, mwananchi. Mheshimiwa Spika, nilikuwa nataka kuuliza swali na sijaelewa kwa maneno ya Mheshimiwa Gachagua kusema Ruto ni one term, ama wana mbinu gani ya kuweza kumtoa Ruto 2027 wakati ikifika? So Mheshimiwa Spika, mimi naona ni maneno tu wako nayo ya porojo, propaganda, kusema mlima. Kwani mimi nitapiga kura sababu mlima uliondolewa kwa serikali? Ninaondolewa kwa sababu Gachagua alisukumwa nje, nipige kura? Mheshimiwa Spika, kila kitu nataka kusema kwamba hatutapiga kura raundi hii na hasira ya kabila fulani. Hatutapiga kura kwa sababu fulani amesema. Ni mwananchi ataangalia bayana vile kitu ambacho ametengenezewa apige kura. Mara nyingi nini naona hawa wanasiasa ni wanaporojo sana. Mheshimiwa Rigathi Gachagua alizungumza vibaya sana 2022 wakati Raila alikuwa kwa debe. Akasema huyu ni mzee wa vitendawili, atampeleka Bondo, atafanya nini? Hakuwa na sera yoyote ya kupeleka Raila nyumbani. Na amekuja na maneno yale yale empty ambayo hana sera yoyote. Sema huyu mtu alitembea kwa barabara akafanya hivi na hivi, na hakuna hata kitu moja makosa ambayo anatuambia. Amekuja na porojo nyingine kusema ati alikuwa anapewa pesa ndiye ajiuzuru. Si angechukua pesa ajiuzuru ama akuja kutuambia? Hii ni propaganda konazo amejitengeneza vile vile waliingia na propaganda, ndiye amekuja na propaganda kutudanganya, Mheshimiwa Spika. So hawana mbinu yoyote kwanza kumung'oa William Samoei Ruto kwa kiti. Ni mambo ya porojo, mambo ya panganga ambazo hii wa Kenya tumechoka nazo. Sasa mpaka turudi tuanze kujiuliza kwa nini ni wao. Kalonzo si alikuwa 2013? Mbona hawakumsupport? Sasa hizi ndio wanasema sasa wanakufa na Kalonzo. Kwani Kalonzo ametoka mbinguni amebadilika? Kalonzo ni yule mmoja. Yule alipokuwa makamu wa rais alitengeneza jela hapa hapa. Kwani Kalonzo anaweza ni sera gani anaweza tuambia? Mheshimiwa Spika, kama kweli kuna kubadilisha kuwa rais mwingine, kuja kijana ambaye amezaliwa kutoka kuanzia 1982 kuja hivi, ndio unaweza kuniambia ndio mabadiliko mapya, lakini kama ni wale wale ambao wameelewa na Moi, hakuna uongozi mwingine. Mheshimiwa Spika, so number one, I know Mheshimiwa William Samoei Ruto ako na numbers. Namba mbili, amebaki na miaka 3. Tunataka kuona legacy ya kazi yake anafanya. Miaka bado 3. Mwaka mmoja mtu hawezi kuingia mwaka mmoja aanze kumuuliza mbona hujaleta mahindi, mbona hujaleta wimbi, mbona hujaleta nini? Hawezi kufanya kitu moja kwa mwaka mmoja. Ako bado na miaka 3. Bado tunamngojea, tutamjaji na kazi yake baada wakati ukifika 2027 tarehe 9 mwezi wa 8 ndio tutaanza kumuuliza yale utuambia mbona tuyaoni. Lakini sasa hizi bado kuna miaka 3. Mheshimiwa Spika, hizi zingine ni propaganda tu porojo. Maana Rigathi amekuwa kwa vice, amekuwa deputy president, anasema mlima, mlima uheshimiwe, mlima uheshimiwe, na sisi tuko na mlima bado unaitwa Sameto, mbona tusiseme huyu mlima Sameto uheshimiwe? Kuna mlima mwingine ambayo iko kule upande wa Western, kuna milima iko, mbona tusiseme hiyo milima iheshimiwe? Mbona mlima, mlima, mlima. Kwa mheshimiwa, wakati umefika kwamba Rigathi na watu wengine kama wao watu wa propaganda watuondokee kwanza, rais amalize tamu yake, amalize tamu yake ndio tumuulize swali tarehe 9 mwezi wa 8 2027 ndio tunaulizia hapo hapo.
Asante sana Mr. Speaker kunipatia nafasi hii kidogo. Mimi kwa jina naitwa David Oyog kutoka bunge la Changamwe. Nilikuwa nataka kuambia mheshimiwa ambaye ametoka hapa, Mheshimiwa Wajackoyah, kwamba afuate, aangalie system ya Kenya vile inaenda. Hakuna rais, hii Kenya kuna rais ameenda term moja. Tusidanganyane Wajackoyah. Kibaki ndio tulijua ataenda term moja. Na kama unamuelewa Kibaki vile alikuwa, na Kibaki mwenyewe ameenda term mbili. Sasa itakuwa huyu ambaye hata kunywi pombe jameni, ambaye hata si mlevi. Na mimi nikiangalia makosa ya Ruto ambao Wajackoyah anatuambia hapa, makosa ambayo Ruto amefanya sana kwa hii miaka 2, unabandika Ruto makosa nyingi kweli kweli, na ambao hata mimi sioni hiyo makosa kubwa ambao unaweka kwa Ruto.
Na alafu ya pili, ikiwa utasema Kalonzo ndiye atasimama na Ruto, Mr. Speaker, ikiwa ni Kalonzo ndiye atasimama na President Ruto, hata Ruto afadhali alale tu, hata asikampeni, sababu Kalonzo kwanza ni mtu muoga. Juzi tuliona ameanza kutembea na umbwa kubwa. Juzi tulimwona umbwa kubwa, anajua atakuwa abducted. Anaogopa, anajua atakuwa abducted. Na yeye huyu ndio mtu ambao tunatarajia kutoa Ruto. Mtu.
Mr. Speaker, nataka kuminform member ambao katika floor ya kuwa Kalonzo si mtu mwoga, kwa sababu Kalonzo 07 amesimama katika ballot, Mr. Speaker, na hakuwa na uungwaji mkono wote na mtu, ilikuwa tu anatarajia kura za jamii za Wakamba. Sawa? Kwa hivyo hakuna venye ambavyo Kalonzo anaweza kuwa muoga saa hii wakati ambao ako ameshikwa mkono kidogo.
Asante kwa information. Haya, sasa acha nielewe. Sababu gani nimesema ni muoga? Hoja mimi nakuongelea kabisa tu kidogo. Tulimuona umbwa, sisi tulimuona umbwa. Yeye mwenyewe anasema hii Kenya mahali imefika, yeye mwenyewe ni muoga, amekuwa muoga. Sasa mtu kama huyo ndio utataka kuweka na Mheshimiwa Ruto asimame na Ruto. Alafu tena ingine, nyinyi kama jamii ya Wakamba msifurahie sana ati jamii ya Mount Kenya tayari washamweka Kalonzo mbele. Juzi tuliona gazeti lingine imesema Uhuru Kenyatta yuko nyuma ya Matiang'i. Sasa kama Uhuru yuko nyuma ya Matiang'i, anataka kuweka Matiang'i mbele. Kalonzo yuko pande gani? Na Kalonzo anategemea, Kalonzo hana pesa. Tusidanganyane, Kalonzo hana pesa ya kampeni. Kalonzo hawezi kampeni Mombasa saa hii, alafu saa 7 hivi aende Taveta, aende Malindi kwa siku moja. Hiyo Kalonzo hawezi fanya. Lazima apate support kutoka kwa Uhuru. Apate, hawezi, Kalonzo hawezi fanya. Siku moja afanye kampeni Mombasa, aende Taveta, aende Malindi. Kalonzo hawezi. Ambao Ruto anaweza kupiga hata ine. Mheshimiwa Ruto anaweza kwenda sehemu ine kwa siku moja. Kalonzo hawezi piga hiyo. Na anategemea Uhuru Kenyatta, na Uhuru mwenyewe alituambia kabisa yuko na Matiang'i. Matiang'i anakuja. Sasa sijui Kalonzo sasa yeye nani atampatia pesa sababu hana pesa. Mheshimiwa ambaye ametoka hapa hajatuambia Kalonzo anapata pesa wapi. Sababu kampeni ni pesa na hana pesa na watu pia hana, sababu watu milioni 2 ya Wakamba hawezi fanya uwe rais. Watu milioni 2 hawezi fanya uwe rais. Mimi nilikuwa naona Mheshimiwa Ruto akishika Raila hivi, hata Raila anguke AU. Asigeuke Ruto. Asupport Ruto 2027. Sisi kama jamii ya Wajaluo, sisi kawaida huwa tunafuata baba amesema nini. Hapo huwa hatuna shida. Sisi kama jamii ya Wajaluo tunasikia baba amesema nini, tunatega masikio baba anasema nini. Baba akisema ni Ruto ni hapo hapo, hakuna njia nyingine. Na ambapo Kalonzo hawezi sema sababu baba hawezi fanya mistake tena anguke. Baba hawezi fanya mistake tena asupport Kalonzo aanguke. Sababu kumbuke huyu jamaa alikuwa ananyang'anya mpaka huyu jamaa alikuwa ananyang'anya mpaka bodyguards. Huyu Ruto alikuwa ananyang'anya mpaka bodyguards. Na ameshinda Uhuru na Raila. Mkumbuke hiyo kitu. Ameshinda akiwa ananyang'anya mpaka bodyguards. Saa hii yeye ndio rais saa hii. Hao ni wote polisi wote wako chini yake. Sasa hii mlete Kalonzo jameni, asindane na yeye. Ataweza? Ile kitu mimi nasema baba asikae na Ruto mpaka 2027. Tupigie Mheshimiwa Ruto amalize kipindi yake. Kenya.